Karibu tena kwenye channel yako pendwa Likenge TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali nakuomba usubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili wengine waweze kupata idea kama hizi. Mimi ni yule yule kijana wenu Mr. Likenge. Leo nimekuja na kitu kingine kipya kabisa machoni mwa watu. Ni jinsi gani unaweza ukatambua kama kuna mtu alikuwa anaitumia simu yako? Ni jinsi gani unaweza ukatambua kama kuna mtu alikuwa anatumia simu yako? Ni jinsi gani unaweza ukafahamu ya kwamba, kwa mfano, labda ulimkabidhi mtu simu yako ukamwambia kwamba kuna sehemu sitaki uingie. Sasa wewe ni jinsi gani sasa unaweza ukafahamu ya kwamba huyo mtu ameingia sehemu hiyo? Sasa nakuomba uende sambamba nami ili uweze kufahamu ya kwamba kama kuna mtu alikuwa anatumia simu yako na wewe ulikuwa ufahamu, au ya kwamba kuna mtu ulimwambia asiingie sehemu fulani ya simu yako ameingia. Sasa ni jinsi gani unaweza ukafahamu kama huyo mtu aliingia sehemu hiyo? Kama nilivyotangulia katika video takribani 4 au 5 zilizopita, kama nilivyosema, sasa hivi ni mwendo wa kutumia codes tu. Hakuna mahitaji ya sana ya kutumia application kutoka Play Store. Kutakapokuwa kuna mahitaji tutaenda, lakini sasa hivi tutatumia codes kwa sababu vitu vingi sana tunaweza kuvifanya kupitia codes. Sasa tutatumia code gani sasa ili kuweza kufahamu ya kwamba kama kuna mtu alikuwa anachezea simu yangu? Nakuomba uwe mpole, usiruke video hii, usiskip, ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinachoenda kufundishwa. Lakini kabla sijaenda kukufundisha, na kuomba uandae karatasi yako na kalamu yako pembeni ili uweze kunakili kodi hii. Itakusaidia sana. Tafadhali na kuomba usipuuze hili. Unaweza ukasema ukakariri, lakini baadaye waje kusahau. Kwa hiyo nakuomba uandae karatasi na kalamu yako pembeni, na pia unifuatishe kwa makini kwa kitu ambacho nachokifundisha hapa. Nitaingia katika dial pad yangu kama kawaida, nadhani kila mmoja anafahamu kwa sababu nimefanikiwa kuonyesha katika video zilizopita. Kwa hiyo sitapoteza muda sana kuweza kuonyesha dial pad ni kitu gani, mnafahamu watu wengi. Kwa hiyo nitaingia katika dial pad yangu moja kwa moja na kusubiri ifunguke. Baada ya hapo nitaingiza code hii hapa, ambayo ni nitaanza kwa kubonyeza na nyota, kisha nitabonyeza reli, kisha nitabonyeza nyota, kisha nitabonyeza reli, kisha nitabonyeza 4, kisha nitabonyeza 6, kisha nitabonyeza 3, kisha nitabonyeza 6, kisha nitabonyeza reli, kisha nitabonyeza nyota, kisha nitabonyeza reli, kisha nitabonyeza nyota. Na baada ya kubonyeza reli ya mwisho itanipeleka moja kwa moja katika sehemu kama hii hapa iliyoniletea. Katika video ya nyuma nilitoka kufundisha ni namna gani unaweza ukapandisha mnara wa simu katika simu yako, labda kutoka 3G kwenda katika 4G, katika sehemu hii hapa ya phone information. Nilisema nitakuja kuelekeza siku nyingine sehemu ya usage statistics inafanya kazi gani, ama unaweza ukafahamu ni jinsi gani kama kuna mtu ametumia simu yako kupitia sehemu hii iliyoandikwa usage statistics. Kwa hiyo leo ndo nitahusika na kitu hichi, siku nyingine nitakuja kuhusika na kitu kinachoitwa WiFi information. Kwa hiyo nitakliki hapa katika sehemu ya usage statistics. Baada ya kukliki nitasubiri ifunguke. Kama mnavyoona hapo ndio inafunguka, imeshafunguka tayari. Sasa hapa Utaona application iliyotumika, pia utaona muda wa mwisho aliyotoka katika application hiyo, pia utaona muda aliyotumia katika application hiyo. Samanini kwa kitu ambacho kilichotokea hapa. Pia utaona muda aliyotumia akiwa katika application hiyo. Kwa mfano katika simu hii hapa niliyotumia kutengenezea video hii, kwa mfano nikianza na sehemu ya kwanza hapa wameandika FM WhatsApp. Hiyo ndo application ambayo huyu mtu mwenye simu hii aliitumia. Last time used, muda ambao wa mwisho alitumia kuingia katika application hii ama alitoka katika application hii ilikuwa ni saa 4 kamili na sekunde 33. Katika application hii alitumia muda gani kukaa humo? Alitumia takribani masaa 7 kamili na sekunde 54. Lakini pia inaonyesha kwamba Chrome, kwamba kwenye Chrome huyu mtu aliingia kwenye Chrome ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 9 2022. Humu Chrome alitumia masaa 6 na dakika 46 na sekunde 6. Kwa hiyo hivi ni jinsi gani unaweza ukafahamu ya kwamba kama kuna mtu alitumia simu yako, kwa sababu watu walishazoea kwamba hapa hapa kwenye vile button zetu ambazo tunazitumia zilizo katika smart hapa inakuonyesha kwamba kuna ukibonyeza unaona kama kuna picha fulani zinatokea, inaonyesha kwamba huyu mtu aliweza kuingia hapa. Sasa sehemu hii imefahamika na watu wengi sana, kwa hiyo baada ya kutumia wanaweza wakafuta na usiweze kukuta information ya aina yoyote ile. Kwa hiyo njia hii itakuwa ni rahisi kwako kuweza kukusaidia kuweza kufahamu kama kuna mtu aliingia muda gani katika application husika, alitoka muda gani na alitumia muda gani katika application hiyo. Njia hii itakusaidia sana, hata kama akisema afute huku hakuna kitakachofutika. Kwa hiyo kupitia kodi hii ambayo tuliyotaka kuiandika hapo nyuma itaweza kukusaidia kuweza kuona kama kuna mtu alitumia simu yako bila ruhusa yako, au kama kuna mtu aliingia katika sehemu yoyote ambayo wewe ulimkataza asiweze kuingia. Natumai kila mmoja ameweza kulifurahia somo hili na amependezwa nalo na ameelewa kitu ambacho nilichokuwa nakiwasilisha hapa. Pia nipende kuwakumbusha kwa wale ambao bado hawaja subscribe channel yangu, tafadhali naomba uangalie hapo chini kuna maandishi mekundu, utayabonyeza ili kusubscribe. Baada ya hapo kuna kengele itatokea hapo, utaibonyeza ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya. Pia kama umeipenda video hii, tafadhali nakuomba uweke like, udondoshe like hapo, yani ubonyeze like hapo, ubonyeze, samahani, naomba like. Pia usisahau kushare video hii ili wengine waweze kupata idea kama hizi. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kwaherini.